Na moja kwa moja ni kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i alirejea jioni nchini hapo jana kutoka ziara yake ya Marekani na kupokelewa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni na hata wanasiasa wengine kutoka Kisii. Hili, mtazamaji, linajiri siku chache tu baada ya chama cha Jubilee kutangaza kuwa kitamuunga mkono kwenye azma yake ya kugombea kiti cha urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 na hata kumtaka kuwania nafasi hiyo kupitia chama cha Jubilee. Hata hivyo, Matiang'i hakuzungumza na vyombo vya habari na badala yake akasema kuwa atalihutubia taifa baadaye.